Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Irani amesema kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina jukumu la kuwekea vikwazo utawala wa Israeli kutokana na tabia ya utawala huo kuendelea kushupalia vita pamoja na umwagaji damu huko Gaza pamoja na Lebanoni. Sayyid Abbas amesema hayo katika mkutano pamoja na mabalozi wasimamizi wa ofisi za kibalozi mjini Teherani. Kuendelea mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza pamoja na hujuma za utawala wa Kizayuni dhidi ya Lebanoni pamoja na Syria na vile vile uchokozi wa kijeshi pamoja na utawala huo katika maeneo mengine unatishia amani katika usalama wa dunia. Kiongozi huyo ametaka jamii ya kimataifa ichukue hatua kali dhidi ya utawala wa Israeli na kusema kuwa Baraza la Usalama la UN lina wajibu wa kuchukua hatua dhidi ya utawala wa Kizayuni kwa kuendeleza vita pamoja na umwagaji damu huko Gaza pamoja na Lebanoni. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Irani ameendelea kusema kuwa katika kipindi hiki kigumu na nyeti, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani inasisitiza ulazima wa kufanyika juhudi za pamoja za kidiplomasia ili kusimamisha uchokozi pamoja na jinai za utawala wa Kizayuni. Na wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ameandika barua kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akielezea wasiwasi wake kutokana na sheria mpya ya Israeli ambayo imepitishwa ikizuia umoja huo kutoa msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Justin Stephen amewaambia wanahabari leo hii kwamba barua ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kutokana na mswada miwili ambayo imepitishwa siku ya Jumatatu na bunge la Israeli, kwa hakika iwapo itatekelezwa, ni dhahiri kabisa kuwa itakuwa na athari kubwa katika hali ya kibinadamu kwa Wapalestina katika maeneo ambayo yanakaliwa. Kiongozi huyo amesema kwamba kuwa katibu mkuu pia ameandika barua kwa mkuu wa baraza la UN ambalo lilibuni shirika la UNRWA ambalo linasaidia Wapalestina. Katibu mkuu huyo hapo nyuma alikuwa amekosoa sheria hizo ambazo zimepangwa kutekelezwa baada ya siku 90, akisema kwamba zitakuwa na athari kubwa kwa wakimbizi wa Kipalestina. Katibu mkuu pia amesihi Israeli kushikilia majukumu yake chini ya sheria za kibinadamu za kimataifa, akisema kuwa sheria za kitaifa haziwezi kuwa juu yao. Mjumbe wa Israeli katika Umoja wa Mataifa Dan Danoli amesema kuwa shirika la UNRWA limekuwa likisaidia Hamasi, suala ambalo huenda katibu mkuu halioni. Na kule nchini Ukraini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imepanga kusajili wanajeshi wengine 160,000, na wakati huo huo Urusi ikiwa inasonga mbele katika eneo la mashariki. Ukraini imepanga kusajili wanajeshi wengine 160,000 katika jeshi lake, huku Urusi ikipata mafanikio katika eneo la mashariki. Urusi imekuwa ikisonga mbele katika eneo la mashariki la Donetsk, na siku ya Jumanne lilisema kuwa limeuteka kikamilifu kabisa mji wa wenye shughuli za uchimbaji wa madini. Pia hatua hiyo inakuja huku kukiwa na ripoti kwamba idadi kadhaa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wametumwa nchini Urusi. Jeshi la Ukraine limekuwa chini ya shinikizo kubwa siku ya hivi karibuni kama ni sehemu kutokana na nguvu kazi kubwa ya Urusi pamoja na rasilimali nyingi zaidi. Kuna mipango ya kuwaita zaidi watu takribani 160,000. Katibu wa Baraza la Usalama la Taifa la Ukraine aliwaambia wabunge siku ya jana. Shirika la habari la AFP limeripoti kuwa usajili huo utafanyika kwa muda wa miezi mitatu. Pentagoni inakadiria kuwa takribani wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wametumwa kutoka katika mafunzo mashariki mwa Urusi. Marekani pia imesema siku ya jana idadi ndogo ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wametumwa katika jimbo jingine la Kursk. Maelfu kadhaa zaidi wameelekea huko, limesema. Korea Kusini imedai kuwa wanajeshi hao wamepewa mafunzo katika maeneo mbalimbali nchini Urusi, huku wengi wao wakiwa wamevalia sare za Kirusi ili kujificha. Afisa wa ngazi ya juu wa serikali amesema kwamba wanaamini hadi wanajeshi takriban 11,000 tayari wametumwa nchini Urusi na takribani 3,000 wako magharibi mwa nchi hiyo.
Wiki iliyopita Rais Putin alikana taarifa kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamewasili nchini Urusi kufuatia ripoti kwamba Korea Kaskazini inajiandaa kutuma maelfu ya wanajeshi wake kusaidia shirika hilo. Na mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea pale Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba Biden amesema kwamba matumizi ya neno takataka huku wafuasi wa Republican wakimkosoa. Nianze kwa kujuza taarifa ambazo zimeendelea Marekani. Rais Joe Biden amezua ghadhabu kwa wafuasi wa Republican katika saa za hivi karibuni. Ilianza muda mfupi tu baada ya Kamala Harris kumaliza kutoa hotuba yake kubwa ya kampeni huko Washington DC. Akiongea katika hafla kupitia Zoom pamoja na wapiga kura hapo awali, Bwana Biden alizungumzia juu ya watu wa Puerto Rico. Anasema ni watu wazuri na wenye heshima kubwa. Kisha alionekana kusema kwamba takataka pekee pia inaonyesha imeelekea huko nje ni wafuasi wake ambao ni Walatino ambao wanatumia vibaya, haikubaliki. Warepublican wanasema Biden aliwataja wafuasi wote wa Trump na kama ni takataka, huku Biden pamoja na ikulu ya Marekani ikisema kwamba alikuwa akimrejelea haswa mcheshi ambaye ameshambulia Puerto Rico kwenye mkutano wa hadhara wa Donald Trump na maneno ya chuki dhidi ya kisiwa hicho. Katika ukanda wetu huu hapa wa bara la Afrika, na moja kwa moja twende katika jiji la Kigali pale ambapo tunaambiwa kwamba mshindi wa taji la urembo nchini Rwanda amekamatwa kwa kuendesha gari akiwa amelewa. Polisi nchini Rwanda wamemkamata mshindi wa taji la taifa la urembo kwa kurudia kuendesha gari akiwa amekunywa pombe kupita kiasi na kusababisha uharibifu wa miundombinu. Divine Muheto hana leseni ya kuendesha gari na alitoroka katika eneo la ajali baada ya kugonga miundombinu, polisi walisema katika taarifa hiyo. Mwanadada huyo hajajibu hadharani madai hayo. Dada huyo mwenye umri wa miaka 21 alipata umaarufu aliposhinda shindano la urembo la Miss Rwanda mnamo mwaka wa 2022 kabla ya serikali kusitisha shindano hilo baada ya tuhuma za utovu wa nidhamu pamoja na maadili. Polisi wametangaza kukamatwa kwake leo hii, siku chache tu baada ya tetesi kuwa mrembo huyo alihusika katika ajali ya barabarani na baadaye kukamatwa. Adhabu ya kuendesha ukiwa umekunywa pombe, faini ya faranga takribani 150,000 za Rwanda, sawasawa na dola 110 na siku 5 za rumande. Katika miaka ya hivi karibuni, maelfu ya watu wamekamatwa kwa kosa hilo, huku polisi wakitekeleza sheria hii. Mnamo mwaka wa 2022 mbunge alijiuzuru na kuomba msamaha kwa kuendesha gari akiwa amelewa. Utekelezaji mkali wa sheria pamoja na trafiki umepunguza kwa kasi kiasi kikubwa ajali za barabarani nchini Rwanda. Katika taarifa yake, polisi walisema kuwa kesi ya Bi Muheto imefikishwa katika ofisi ya mashtaka.